Nacheka kama mazuri, niitieni Dazuhura. Nasemaje? Niitieni Zuchu jamani, mie mwenzenu. Haki ya Mungu, umbea raha, asikwambie mtu raha sana, afu pambe vibaya sana. Afu unakaa moyo wako unakuwa una amani wa baridi. Na ndio maana mimi nikiupataga umbea jamani mwenzenu, kuacha peke yangu ukae tu kwenye kifua changu siwezi. Yaani kifua changu mimi kidogo mno. Yaani siwezi hata kidogo. Yaani nikiupata umbea mimi sioni raha hata. Yaani mpaka niulete kwenu. Nikishauleta kwenu sasa ndo nakuwa yani naona kifua changu chepesi na kuwa kama nimetoa mzigo. Yaani unaona kabisa kifua chepesi kama kuna mzigo fulani hivi umeutua. Ndo hivi. Yaani nikiupataga umbea mpaka niulete, yaani sijui hata ninawashwa kitu gani mpaka nauleta. Yaani mpaka niulete YouTube ndo roho yangu kidogo inakuwa ufu, inakuwa baridi. King'ang'a yupo, king'ang'anizi aka nini Zuchu, nini Zuchu king'ang'a. Jamani, jamani. Jamani, jamani, sijawahi kuona Mzanzibari king'ang'anizi, ndo kwanza huyu au mpo? Wazanzibari vipi? Wazanzibari mpo nini ving'ang'anizi? Inawezekana ikawa Wazanzibari ndo tabia yenu hivi, kung'ang'ania ving'ang'anizi hatari. Ngoja kwanza niwarushe roho. Najua tu mtanichamba lakini nawarusha roho mpo. Diamond kamvalisha pete mtu. Diamond kamvalisha pete mtu, pambe tu raha, naona raha. Pete dada. Natamani ingekuwa kweli pete, pete na nusu, pete na nusu. Mnaambiwa. Kavalishwa pete msauzi, chezea wewe famasiala nini? Chezea miuno ya kisauzi nini? Naona kapewa miuno feni, miuno bubu, miuno ya paka chongo. Kaona mguu kwenye chaga, mguu dirishani. Kaona aka shida, ngoja nivalishe pete niwe naye. Sema mimi alovalishwa pete hata sijampenda wala nini. Sijampenda kwa sababu sijui ukoje, afu anaonekana udada mkubwa huyu. Asitaki kutubemendea kaka yetu, asitaki kutukomazia kaka yetu. Mkubwa kabisa anaonekana huyu. Sio kwamba kuna ule ukubwa mwingine unamuona kabisa huyu ukubwa wake ni chips mayai ndo zimemlemaza akawa na ukubwa huu. Lakini huyu anaonekana mkubwa, age go, kilomita zimesoma. Kwa hiyo mdada alovalishwa pete hata sijampenda. Japo jamani wanafiki wa Instagram, waambea huko kwenye mitandao. Walivyoona tu pesa ya kwambia, napiga miayo na njaa jamani, watu wa YouTube jamani. Leteni hela za kula jamani. Basi walivyoona nina hela ya bando, hela ya kula sina, napiga miayo hatari. Umbea utatuua. Basi nakwambia walivyoona huyo mtu kavalishwa pete, nakwambia wakaanza kuchamba, haya afadhali bora Diamond alivyomvalisha pete, sijui nini nini, tuitiene Zuchu Zuchu king'ang'anizi, sijui nini, bora kavalishwa pete, sijui ni mambo kibao. Jamani, ye, jamani. Jamani napiga miayo jamani, watu wa YouTube nishawaambia nina hela ya bando, hela ya kula sina. Alio. Jamani, watu wakaanza kuchamba. Nimeamini kweli kuna watu wanafiki. Watu leo hii wamefikia hatua hawampendi Zuchu. Hawampendi Zuchu. Imefikia hatua leo hii watu wanaona afadhali Zuchu alivyo nani, alivyo nini, alivyo Diamond amvalisha dada pete, wamesahau. Wamesahau yote kabisa. Leo hii wanaanza kumchamba Zuchu, wanamkashfu mikomenti yao ya ajabu. Bora nakwambia alivyomvalisha pete huyo dada, bora nini ulivyokuwa wajinga. Sasa wamesahau kama wao wanarekodi kipindi. Iko kipindi kinarekodiwa, hakuna pete wala pete ushuzi hapo. Iko ni kipindi babu msai kumrushia roho Zuchu wa watu, akajiona kama hana bahati. Kama hana bahati, kumbe hana lolote. Kumbe hana lolote. Kwa kipindi kinarekodiwa mpo. Hiko ni kipindi kinarekodiwa, hajavishwa mtu pete bwana, mwacheni Zuchu, sijui Zuchu akae relax, atulize roho yake. Iko kipindi ila sijui kama ikiwa kweli uso wangu nitaeka hapa.